Gilly Bonny Online TV.
Tulipokutana nyie kwenye mkutano wa mwisho tulifungua mlango wa kuruhusu watia nia ya urais ndani ya chama, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kuanza mchakato wa kuwania urais kwa tiketi ya CHADEMA. Na leo tunapenda kutaarifu umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama 11 wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera ya CHADEMA, maana kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao yanatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo, wakitekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka hivi, naomba ukinukuu: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu, CHADEMA kupitia tamko la katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango kwa mwanachama yeyote anayetaka kuwania kutia kusudio au nia ya kuwania nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango huo wa kutiania unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 jioni, ikiwa ni jumla ya siku 12 tangu ulipofunguliwa. Wanachama waliotekeleza kanuni hiyo ni kama hawa wafuatao nitakao wataja hapa: Chazi Mwita Isaya, Lissu Antipas Mughwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Meiloz, Manyama Toja Leonard, Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter, Advocate Mwanalela Nicodemus Gaspar, Nalo G O M Opio, Advocate Neo Richmond Simba, Nyalandu Samueli Lazaro na Shabani Msafiri. Kwa hao niwataja ndio wameweza kutekeleza agizo na kifungu hicho kisema kiko ndani ya katiba ya chama ambayo inatamka bayana kwamba mwongozo wa kusudio unapaswa kutolewa kwa njia ya maandishi kwenda ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na hao niotaja hao watu 11 mpaka dirisha inafungwa ndio wameweza kuandika barua kwenda ofisi ya katibu mkuu kutangaza nia zao za kuwania nafasi ya urais. Ndugu waandishi wa habari, ofisi ya katibu mkuu wa chama pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana makundi mbalimbali ya waendesha bodaboda. Vijana waendesha bodaboda huko maeneo mbalimbali walijikusanya wakaandika barua kwa niaba ya mtu mwingine mwanachama ambaye wao waliamini kwamba ana sifa za kutia nia kuwania urais. Lakini kwa kuwa barua hiyo haikukidhi matakwa ya kifungu hicho cha kwanza G kama nilivyokitamka kwenye nilivyokinukuu kule awali cha mwongozo uliotajwa hapo juu, haijazingatiwa na hivyo hata jina la mwanachama huyo halikuwekwa katika orodha ya watiania wala haliko katika majina niliyotaja hapa. Kwamba kuna watu waliorganize wao wenyewe wakaandika barua na wakaitia saini wao wenyewe Wakaamua kuleta ofisi ya katibu mkuu wakimwandikia mtu mwingine ambaye wanaamini kwamba anafaa kutia nia ya kugombea urais kwa tiketi ya CHADEMA. Lakini kama nilivyotaja kule juu kwamba ule mwongozo unaelekeza mtia nia mwenyewe aandike barua kwenda ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo hiyo barua ya hao ndugu zetu wa bodaboda kwa kwamba ilikuwa ni mapenzi yao mazuri, lakini kwa kweli kwa sababu haikidhi kigezo cha muhimu sana cha kanuni cha ndani ya chama, basi haijazingatiwa na jina la mwanachama huyo hatujalitamka katika majina ya hao waliotia nia. Hivyo basi kufungwa rasmi kwa mlango huo wa kutia nia kunaruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za CHADEMA kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote yatawasilishwa kwenye vikao vya kamati kuu ya chama ambayo nayo itatekeleza wajibu wake kwa hatua mbalimbali katika mchakato huu kwa kuzingatia ibara ya 7.7.16 ya katiba ya CHADEMA ambayo imepatia mamlaka kamati kuu ya chama kusimamia kufanya maamuzi juu ya swala la nafasi ya urais. Ni vyema pia tukawakumbusha wanahabari na wananchi wote wanaofuatilia mchakato. Unajua mchakato umeibua hisia na watu wengi wanaofuatilia wanataka kujua na nani wametia nia, na kwa kweli tunashukuru kwamba umekuwa ni mjadala mkubwa na mjadala wenye afya, na kwa sababu unasema swala demokrasia ndani ya chama, kwamba tunapenda kwa taarifa kwamba hatua hii ya kutia nia ilihusisha kuandika barua kwa katibu mkuu wa chama na si kuchukua wala kurudisha fomu. Kulikuwa na watu wengine wanafikiri ni wakati wa kuchukua na kurudisha fomu, lakini naomba tunapenda kusisitiza kwamba ilikuwa ni wakati wa kutia nia peke yake, na nia inatiwa kwa watu kuandika barua kwenda kwenye ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hivyo hatua nyingine zinazofuata katika mchakato huu zitatangazwa katika hatua ya baadaye. Kwa hiyo tulikusudia kwa ufupi kadri ambavyo tumeweza kwamba jambo la muhimu tuwapatie mrejesho. Tuliwaambia tumefungua mlango, kwa hiyo tumekusudia kuwapatia mrejesho kwamba baada ya kuwa tumefungua mlango, waliotia nia ni idadi hiyo ya watu 11 kama ambavyo nimeweza kuwataja. Kwa kifupi sana tunaomba kupatia taarifa hiyo kwa siku ya leo. Tutakabidhi maswali machache kama yatakuwepo, ambayo kwa kweli yatajikita katika masuala ili niweze kufafanua vizuri idadi na majina haya waliojitokeza kutia nia ya urais. Asante, nafikiri kwa sababu ni swala la mtiania nilivyosema, maana bado liko kwenye hatua ya awali na ni swala la mtu binafsi, na kwa sababu za Lissu kuwa nje ya nchi, nafikiri kila mmoja anazifahamu. Nafikiri kadri tunavyoelekea kwenye mchakato na kadri mambo yatakavyokuwa, tusitaki kuvuka kabla hatujafika mtoni. Nafikiri tukifika mtoni mambo yote yataweza kujulikana kwamba hili itakuwa hije, hili itakuwa hivi, itakuwa vile. Lakini kwa tu sasa nafikiri ameshatia nia yake, na taratibu ndani ya chama zinaruhusu mtu kutia nia mahali popote pale alipo na azuili mahali popote pale. Kwa hiyo nafikiri kadri tunavyoelekea kwenye mchakato na kadri hatua zitakavyoruhusu, mambo mengine yataweza kubainika kwamba yatakuwa yanafanyikaje. Yeah. Hudson.
Zungumza kuhusu mtia nia ambaye alichukuliwa, aliandikiwa barua na watu wa
Shukuru, kama nilivyosema, ilikuwa ni madereva bodaboda wengi na ilikuwa kikundi kimoja, kwa wamekusanyana wao kwa kadri walivyoweza maeneo kutoka maeneo mbalimbali, na wakaandika barua kama nilivyoeleza awali, wakamwandikia barua mtu ambaye wanadhani kwamba wao wanaamini kwamba ana sifa na ana vigezo na anastahili kufanya kutia nia. Sasa kwa sababu kama nilivyosema pia, kwa sababu ya barua mwongozo na mwongozo kwa CHADEMA taratibu za chama, maana ni kanuni inaelekeza wazi kwamba mtiania mwenyewe anapaswa kuwasilisha barua kwenda ofisi ya katibu mkuu. Kwa sababu mtiania ambaye alikuwa amemwandikia sio yaliyeandika barua, maana ndio maana tukaamua hata kwenye vigezo, maana tayari haijakidhi vigezo. Kwa hiyo inawezekana tukakupitia fursa hii tukawashukuru hao walioandika barua kwamba wameonyesha mapenzi yao kwa chama kwa moja ama nyingine. Kisa hatuwezi, kwa sababu haijakidhi vigezo, hatuna haja kuwataja wala kumtaja yeye mwenyewe ambaye aliandikiwa barua, kwa sababu vinginevyo kama ingekuwa imekidhi vigezo ile barua tungemtaja na haikuwa na shida yote. Lakini kwa sababu kuandika barua yeye mwenyewe, basi nafikiri imetosha kuishia hapo kwamba aliandikiwa barua na watu wa bodaboda na wenyewe walitambulisha namna hiyo, lakini kutoka maeneo mbalimbali, sio kwamba ilikuwa ni kikundi cha mali sehemu moja.
Sawa, mimi naomba nirudi tena Makene kwa nafasi yako.
Katika masuala haya, CHADEMA imekuwa taasisi imara, na imara wa taasisi sio tu kuwa na watu imara, lakini kuwa na misingi imara.
Chama chetu kimejiwekea taratibu ambazo kwa kweli ni imara sana, ambazo zitasaidia kupata mgombea mzuri ambaye anakubalika, lakini lazima apitie mchakato yote kama nimesema kwamba hii asili ni hatua ya awali, hatua ya kutia nia, hatua zingine zitafuata baadaye, lakini naamini misingi ambayo chama kimejiwekea kwa mujibu wa taratibu zake inasaidia chama kuweza hatimaye kupata mgombea kutoka katika wengi ambao watakuwa ambao wametia nia kama ambao nimewataja. Kwa hiyo masuala mengine ya misingi yetu ambayo tumejiwekea inatupatia mifumo mizuri ya kuweza kupata mtu bila kujali kwamba background yake inaweza ikawa hivi au ikawa vile, lakini nafikiri misingi ndio swala la msingi zaidi ambayo itaweza kutuamulia kupata mgombea mzuri na akaweza kupeleka bendera yetu kwenye uchaguzi mkuu. Ndio, Bakari.
Mnaona kuna haja ya kuwa na mdahalo wa kuwapima wagombea wazi?
Nashukuru John kwa swali lako, na of course hatujapokea rasmi, lakini kwa maana kuona maoni ya watu, unajua kwa tumeona maoni ya watu mbalimbali. Mimi pia binafsi nimeona maoni ya watu kwenye mitandao ya hasa kwenye Twitter, na nafikiri ni maoni ya watu tumeyapokea, kwa sababu nafikiri watu tunajua Tanzania wana kiu ya demokrasia kwa muda mrefu. Kwa muda miaka 5 iliyopita kumekuwa na matatizo makubwa ndani ya nchi yetu kwenye masuala ya demokrasia na utawala bora, na watu wana kiu ya kuona demokrasia ikifanyika ndani ya vyama na hasa kwenye chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo nafikiri ni maoni mazuri. Tumeyapokea kwa tu sasa niseme hivyo kwamba tumeyapokea, kama ambavyo pia umesema hapa kwamba unaleta pia na wewe pia tunapokea maoni yako. Nafikiri kwa sababu maoni sio maoni mabaya, tunapokea na tumeyasikia. Asante. Kama kutakuwa na maswali mengine ya ziada, basi nashukuru kwa hatua hiyo. Nashukuru kwamba tumeweza kusikilizana na tumewatajia majina ya waliotia nia kwa ajili ya watu ambao wengine zikawa kama nani hapa na pale wamechelewa. Nitapenda kurudia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.